Shalom ndugu zangu, ushawahi kujiuliza ya kwamba malaika ni viumbe wa aina gani? Makala hii itakufungua macho. Tutazungumzia malaika ni viumbe wa aina gani au wa namna gani. Neno malaika au angels limetokana na neno la Kigiriki angelos, likiwa lina maana au likimaanisha mjumbe. Malaika ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu. Wao si viumbe vya kimungu, bali ni viumbe vilivyoumbwa ili kumtumikia Mungu. Malaika ni viumbe wa kiroho na hawana miili ya kimwili kama wanadamu, lakini wanaweza kuchukua umbo la kibinadamu inapobidi. Neno malaika linapatikana zaidi ya mara 300 kwenye Biblia Takatifu, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Malaika wameelezewa na watu kwa namna nyingi tofauti tofauti, wakiwekwa kwenye makundi mbalimbali, lakini kwa mujibu wa Biblia, basi tutaangalia baadhi ya makundi ambayo yameainishwa wazi na Biblia. Je, kuna aina ngapi za malaika? Hili ndio swali ambalo tunakwenda kulijibu. Katika Biblia wameanza na kundi la malaika waitwao malaika wakuu. Biblia inaonyesha ya kwamba hawa ni malaika wenye cheo cha juu zaidi, na baadhi ya malaika hao ambao wametajwa waziwazi ni malaika Mikaeli na Gabrieli. Mikaeli anatajwa kama malaika mkuu katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 na katika kitabu cha Danieli kama mlinzi wa Israeli. Anatajwa pia katika kitabu cha Ufunuo ambako anaongoza majeshi mbinguni katika pigano la mwisho dhidi ya Shetani. Gabrieli anatajwa katika kitabu cha Danieli na Injili ya Luka. Anajulikana kwa kutoa ujumbe muhimu kutoka kwa Mungu, kutia ndani tangazo la kuzaliwa kwa Yesu kwa Mariamu. Ingawa Mikaeli na Gabrieli ni malaika wawili pekee wanaojulikana hasa kama malaika wakuu katika Biblia, wasomi wengine wanaamini kwamba kunaweza kuwa na malaika wengine wakuu waliotajwa katika maandiko mengine. Mfano, kitabu cha Enoko ambacho si sehemu ya kanuni za Biblia kinataja malaika wengine wakuu watatu, yaani kuna Rafaeli, Urieli na Ragueli. Kundi la pili la malaika kwa mujibu wa Biblia ni wale waitwao maserafi. Ni malaika wanaotajwa katika kitabu cha Isaya. Soma Isaya sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3. Wanaelezwa kuwa na mabawa 6 na wanasemekana kuruka kukizunguka kiti cha enzi cha Mungu wakimsifu daima, kila mmoja akisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Maserafi ni wa pekee kwa kuwa wao ndio aina pekee ya malaika wanaotajwa haswa kuwa katika uwepo wa Mungu daima wakimsifu. Kundi la tatu la malaika ni hao wanaoitwa makerubi. Makerubi ni aina nyingine ya malaika wanaotajwa katika Biblia. Wanafafanuliwa kuwa na nyuso nne: uso wa mwanadamu, simba, ng'ombe na tai. Pia wanasemekana kuwa na mabawa manne na miguu ya ndama. Makerubi wametajwa katika Biblia nzima, lakini labda wanajulikana zaidi kwa jukumu lao katika kulinda bustani ya Edeni katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa kutoka bustani, Mungu anaweka makerubi na upanga wa moto kwenye mlango ili kuzuia mtu yoyote asiingie. Makerubi pia wametajwa katika ujenzi wa sanduku la agano katika kitabu cha Kutoka. Mungu alimwagiza Musa kutengeneza makerubi wawili wa dhahabu na kuwaweka juu ya sanduku. Makerubi walipaswa kutazamana na kulifunika sanduku kwa mabawa yao. Hii iliashiria uwepo wa Mungu na agano lake na watu wake. Kundi lingine la malaika limetajwa kama jeshi la mbinguni. Hili ni jeshi kubwa linalotajwa katika Biblia.
Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14, hawa ndio wale ambao waliwatokea wachungaji na kutangaza kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Na katika Zaburi ile 103:20 na 21 tunaona jeshi la mbinguni kama kundi la malaika wanaofanya mapenzi ya Mungu na kumtumikia. Jeshi la mbinguni pia linatia ndani wale viumbe hai wanne wanaotajwa katika kitabu cha Ufunuo. Viumbe hao wanafunuliwa kuwa wenye macho pande zote na ndani, nao wanamwabudu Mungu mchana na usiku wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Soma Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Aina nyingine inayotajwa kwenye Biblia ni malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana ni aina nyingine ya malaika anayetajwa katika Biblia. Malaika huyu ni wa kipekee kwa kuwa haijulikani wazi ikiwa ni malaika halisi au udhihirisho wa Mungu mwenyewe. Malaika wa Bwana anaonekana kote katika Agano la Kale, mara nyingi akitoa ujumbe au kufanya miujiza. Katika Mwanzo 22, malaika wa Bwana anamtokea Ibrahimu na kumzuia kumtoa dhabihu mwanaye Isaka. Katika Waamuzi sura ya 6, malaika wa Bwana anamtokea Gideoni na kumtuma kuwaokoa Israeli kutoka kwa Wamidiani. Katika baadhi ya matukio, malaika wa Bwana anatambulishwa kama Mungu mwenyewe. Katika Kutoka 3, malaika wa Bwana anamtokea Musa katika kichaka kinachowaka moto na kujitambulisha kuwa mimi niko ambaye niko, ambalo ni jina mojawapo ya majina ya Mungu. Na kundi lingine ni malaika walioanguka au fallen angels. Ingawa wengi wa malaika katika Biblia ni waaminifu kwa Mungu na wanamtumikia, pia kuna malaika walioanguka waliomwasi Mungu na kutupwa kutoka mbinguni. Malaika hao walioanguka pia wanajulikana kama mapepo au roho mbaya. Malaika aliyeanguka anajulikana sana ni Shetani, wengine humwita Ibilisi au Lusiferi, ambaye hapo awali alikuwa malaika wa cheo cha juu, lakini alimwasi Mungu na kutupwa kutoka mbinguni. Katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9 tunaona maelezo ya Shetani na malaika zake wakitupwa kutoka mbinguni na kutupwa duniani. Pia malaika wengine waasi tunawapata katika kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 6. Kuna maoni mengi na dondoo nyingi kuhusu malaika, lakini hizi ni miongoni mwa dondoo chache. Na kwa kuhitimisha niseme ya kwamba tukumbuke malaika wote wanamwogopa Mungu na wanamwabudu Mungu, na sisi kama wanadamu tunaalikwa tumwamini na tumwabudu Mungu peke yake. Waebrania 1:14 inasema, je, na tukumbuke daima jukumu muhimu la malaika. Shalom. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe chaneli hii ili tuendelee kupashana habari kuhusu mambo ya kimungu. Pia share na wengine wajifunze. Asante.